Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, nimeweza kupata update nzuri sana kutokea pale Team Zari, ambao hawa ni official page ambayo inasupport kazi za Zari, na pia kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wanamwakilisha Zari kwa baadhi ya mambo, pengine yeye hawezi kuposti, lakini hawa ni watu ambao wanajua ni kitu gani cha kuweza kuposti ili kuweza kumbrandi msanii wao na mtu wao ili aweze kufanya mambo makubwa. Sasa bila kupoteza wakati, another time tunakutana tena hapa Mtoto Media, ni kwamba Diamond Platnumz aliwahi kuposti picha ya muda mrefu kidogo ikimwonyesha Nasseb Junior alikuwa anachezea keyboard au sio, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna. Sasa kupitia peji hiyo, baada ya kuposti picha ambayo aliweza kuiposti muda mrefu sana, Diamond aliweza kuposti damu yake, nazungumzia Nasseb Junior akiwa anachezea keyboard. Na pia najua kabisa kwamba mtoto huyu alivyofanana na Diamond, Mama Dangote anatamani kuona siku za usoni anafanya kazi za kimuziki kama ilivyo kwa babake mzazi. Sasa ni kama Zari anamisi Nasseb Junior, yani anamisi NJ, na hawa wakaandika hivi kwamba leo nimeamka na mudi ya kuposti watoto wadomo, alafu mwambieni Pastor Donna atupostie picha mpya ya mtoto wetu. Yes, mtoto wetu. Sasa ngoja nikupe siri moja. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 8. Itakapofika Oktoba 2 mwaka huu, ambapo tutakuja kuona birthday mbili nzuri sana. Na hapa nazungumzia birthday ya Nasseb Junior pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kingine ni kwamba siku ya kuzaliwa ya Tanasha Donna Oketch ndio siku hiyo ambayo alizaliwa Mama Dangote. Yaani naweza kusema ni pairs ambazo zimeweza kuwa amazing sana. Yaani siku ambayo Mama Dangote anasherehekea siku ya kuzaliwa ndio Mama Dangote anasherehekea siku ya kuzaliwa, maana yake wamezaliwa siku moja na mwezi mmoja. Na Diamond pamoja na Nasseb Junior wamezaliwa siku moja na mwezi mmoja. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kikweli kinaonekana kuwa kinashangaza sana. Sasa kitendo cha wao kusema kwamba wana mudi ya kuamka na kuposti picha za watoto wa Diamond ni kwamba wanatamani kuona kwamba Tanasha anaposti picha nyingine ya NJ. Sasa Tanasha anajua kabisa kwamba kuna watu fulani ambao wanatamani kuona picha mpya za NJ, lakini at the same time kwa muda huo huo wanamponda. Sasa ni kitu ambacho inaweza kusema kwamba hakiwezekani kwa sababu Nasseb Junior na Tanasha Donna Oketch, kwa timu Zari wao wanamuona Tanasha Donna pamoja na mwanae kwamba sio kitu, lakini pia wanatamani kuona picha mpya. Pengine inawezekana wametokuwa wametumwa na Zari ili kufahamu kama kuna uwezekano wa Tanasha Donna Oketch kuweza kuposti picha mpya za Nasseb Junior. Sasa ni kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba wao pia wanatamani kumuona Nasseb Junior, na pia hata Zari naye pia anatamani kumuona Nasseb Junior. Sasa mwingine sema wache uchokozi hii asubuhi yote. Mwingine akasema kwamba mood iko Tanzania, au sio? Kwamba mood iko Tanzania. Amesema talk of a pot calling kettle black, yako yenyewe ya Kihindi. Hatari sana. Mwingine anasema kwamba Tom Kaka we miss to see him, yani wamemisi kumuona, wamemisi sana, yani Zari pamoja na timu yake wameonekana kumisi, wamemisi. Mwingine mpiga picha aitwe kwanza, photoshoot ifanyike halafu ndio ipostiwe, sio kuposti tu pajamas kama wakina Tiffah. Au sio kwamba mpiga picha inabidi kwanza aitwe kwanza, photoshoot ifanyike, ifanyike photoshoot. Msema that's why ni T and N, no faking zone, hakuna cha photoshoot kila siku. Msema I know, then wanashinda wakisema Zari anaishi fake life wakati wao hawawezi kupiga picha watoto wao anytime hadi photoshoot ifanyike, nguo mpya na makeup. Mwingine sema picha ni once hadi waende shoot. Mwingine anasema kwamba yeah. Mwingine akasema lazima editing ifanyike kwanza hadi picha itokee orange kabisa. Mwingine akasema na kazi akaacha ya utangazaji, au sio? Akimaanisha kwamba hata ile kazi ya utangazaji ameamua kuiacha.
Haya, mwingine sema hajamnunulia nguo moyo. Hajamnunulia nguo. Mwingine sema Papa's Twins Tiffany Nillan Kid Bro, kwamba inaonekana kabisa kwamba ni pacha wa Diamond. Unasema pasta kila mara aliyakuanga na katrauza kajinzi kila wakati akitafuta mapenzi kwa Mondi na Fame na NJ kutoka 254 ashukuru wa Tanzania kupatia followers. Maana yake kwamba pasta alikuwaga na jinzi moja kila wakati akitafuta mapenzi kwa Diamond na Fame na NJ kutokea pale 254 nchini Kenya. Mwingine anasema kwamba posti wote. Mwingine anasema kwamba usimsahau Dula. Usimsahau Dula. Kwa hiyo hawa pia inaonekana wana misi NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Hii inamaanisha nini na hii inaashiria nini? Inaonekana kati ya Tanasha personally pamoja na Zari, hawa hawana beef lolote. Ni watu ambao kwanza hawana connection yoyote ya mawasiliano na hawana ushikaji. Lakini linapokuja swala la watoto linaonekana kabisa kwamba wao hawataki kabisa masihara, na pia inaonekana kupendana sana, kwa sababu inasemekana kwamba Zari anampenda sana Naseeb Junior na inasemekana kwamba anatamani kumuona kwa sababu the way anavyofanana na Diamond anatamani sana kumuona, pengine ana nyota kali, pengine Zari amechungulia mbali, Naseeb Junior anaweza akaweza kuelekea kule South Africa na pia kuweza kuwa na mawasiliano na dada yake Tifa, lakini pia kuwa na mawasiliano na kaka yake Nillan. Hii inaashiria nini? Zari ni mwanamke kidogo ni msomi, anaangalia mbali na anajua jinsi gani ya kuweza kuangalia future, maisha yanaenda vipi. Sasa ni kwamba the way ambavyo anafanya Zari ni kwamba kutengeneza urafiki kati ya watoto wake pamoja na yeye mwenyewe, kwamba huko baadaye ni kwamba watakuwa labda na connection ya mawasiliano, lakini pia watakuwa wanashirikiana kwa mambo mbalimbali, kwa sababu huwezi jua baraka ambayo itaweza kumkumba Naseeb Junior siku za usoni, au sio? Kwa sababu tunaona wameonekana kumsifia sana, kwa hiyo the way ambavyo inaonekana ni kwamba Tanasha Donna Naseeb Junior ameweza kumvutia Zari na inawezekana pia akawa ameitwa kule South Africa, kwa sababu the way ambavyo inaonekana ni kwamba Naseeb Junior anakuwa vizuri, lakini pia anafanana sana na Simba, yuko humble kama mama yake, hana mambo mengi. Ndio maana tunaona Zari ana ugomvi sana na Hamisa, tofauti na Tanasha Donna Oketch. Tukutane katika next episode, hakikisha na subscribe, share, like and comment.